Yeza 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 man. Kwa hiyo karibu sana kwenye Bayboy TV. Kwenye video iliyopita nilikuelekeza namna ya kupata application zinazokusaidia wewe kuweza kuchange background ya picha yako. Kama ukuona hiyo video, bonyeza hapo kwenye description, alafu itakudirect moja kwa moja kwenye hiyo link, itakudirect moja kwa moja hadi kwenye hiyo video nilielekeza namna ya kupata hizi application. Sasa leo nakuonyesha namna ya kuzitumia hizi application ili ubadilishe background. Application ya kwanza ni background eraser kama unavyoiona hapo kwenye screen. Kwa hiyo tunaifungua background eraser, background eraser. Video ambayo nilielekeza link yake ipo kwenye description. Kama hujui description utanikomentia hapo ili nikuelekeze ni maana ya description. Bwana, utakuja hapo kwenye load photo. Utatafuta picha ambayo sasa wewe unawishi uondolee background. Mfano mimi nimechagua hii picha. Unaweza ukaicrop the way unavyohitaji wewe kama wewe, kama ninavyofanya mimi, kama hivi, afu kapiga done. Kwa hiyo kama unavyoona picha sasa, nitakachokifanya nitakuja hapa kwenye magic ili nianze kufuta hizo background. Nashika hapa naanza kufuta hizo background. I mean, background ya picha iliyopo kwa sababu nataka niibadilishe. Kwa hiyo select magic yenyewe itakuwa inachagua moja kwa moja, inafuta vile vitu ambavyo yenyewe inaona kama havihitajiki kwenye hiyo picha husika. Kama unavyoona naendelea kufuta. Ukikosea unapiga kwenye undo. Nitaweka mziki hapa kwa sababu hapa ni parefu. Hapo tayari. Kinachofuata unakuja sasa hapo unapiga done. Kama tunavyoona picha yetu bado inakosa vitu fulani hivi. Kwa hiyo unaweza ukarudi huku ukajaribu kuendelea kupitisha magic.
Kwa hiyo ukishamaliza picha yako inakuwa kama hivyo hivyo tayari inakuwa imeseviwa. Unaisave, unarudi back. Sasa ukishamaliza hivyo kufuta hiyo background, unakuja kwenye application inaitwa Pixel Lab. Piga Pixel Lab. Kama hujui namna ya kupata hizi application, nenda kwenye description, bonyeza description, angalia video itakuelekeza. Kama hujui maana description, niwekee kwenye comment section. Kama unavyoona imefunguka. Kama hii picha ni kwa ajili ya kuweka YouTube na matumizi mengine, unaweka kwenye image size, unapima, unapiga hapa afu unapiga YouTube thumbnail. Itatokana na size ambayo unaihitaji. Kwa hiyo nitapiga hichi kialama cha kujumlisha huku juu, nitapiga from gallery, nitaenda kuchagua picha ambayo mimi naihitaji. Sorry. Nataka nichukue hii picha ya garden. Kama unavyoona hii hapo ni picha fulani hivi ambayo nataka iwe background ya hiyo picha. Kwa hiyo nitaenda kule nichukue ile picha ambayo tuliondolea background, nione kama naweza nikai apply huko. Tukaipata wapi? Kwa hiyo tunabonyeza hiyo picha unavyoona ndugu mtazamaji. Unachagua ukubwa sasa ambao unauhitaji wewe, ambao unaona utafiti kwenye ile background yako. Kwa hiyo nita select afu napiga okay. Kwa hiyo naleta na attach kama hivyo, alafu ukishaiweka ukahakikisha imekaa mkao ambao unahitaji wewe, unapiga hapa kwenye save. Kwa hiyo tayari tushabadilisha background ya picha yetu kama kila mtu anavyoiona. Tukarudi kwenye gari tukaenda kuiangalia chap chap. Kwa mradhi na mwenye macho ambiwi tazama. Kwa hiyo unaweza ukafanya editing zako, ukaweka ndege kwa nyuma, ukaweka nini na mtu asijue kama ni editing. Bana, sina mengi ya kuongea, ninachokutakia na kutakia kila laheri. Niko na mwenzangu hapa na yeye anapenda kuishi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amekuja nimfundishe namna ya kubadilisha background na yeye alikuwa anatazama. Hebu taja jina lako mwenzangu na uage watu wa YouTube.
Kwa jina naitwa Martin Kaulule. Nawapenda sana, naombeni support yenu muweze kusupport channel ya Bongo Beboy TV.
Karibu tena mwanangu. Karibu tena, karibu tena. Huyu ni mwanafunzi wangu ambaye nakuwa namfundisha masuala ya graphics. Bana, nawapenda sana nyinyi, ndio mnafanya kila siku niendelee kuwa hapa. Bye.